Oyo, big thing kwenye E News kubwa kuliko toka pande za Bongo leo we got Moni Centrozone, yes, Majengo Sokoni Music. Huyu mwamba na single lake linaitwa My Life ambayo amefanya na Jux, tunafahamu. Yeah. Sasa before hapo bwana mchize alikuwa kama amechoka fulani hivi. Sasa baada ya kuonekana zile picha na sign na Freemason, watu wanajiuliza kwamba mafanikio ambayo aliyapata pale baada ya kusign ndo anamfanya yeye ashine na masuti sasa hivi, muone na nguo tofauti tofauti ambazo ni za gharama inaonekana. Yes, Moni anaizungumza hii kupitia E News ya EastAfricaTV, lakini pia mkataba ambao ameusign na Rooftop anauzungumzia pia hapa kwenye E News ya EastAfricaTV. Right.
Goma jipya, life na kila kitu. Watu wanaona maisha yako yamebadilika sana hapa kati Moni, alafu kulikuwa na story mbili tatu kwamba umeonekana ukisaini Freemason. Hilo lina ukweli?
Hayo ni project tu ambazo sijaziongelea, lakini watu wameperceive kwa sababu wana picha. Kwa hiyo yeah, watu waendelee kusubiri tu kwa sababu mimi mwenyewe ndo najua project inahusu nini. Also ni mmoja mwendelezo wa project zangu kubwa kubwa ambazo zinafuata. Kwa hiyo kwenye art kuna vitu vingi.
Okay.
Wow.
Kwa hiyo project zako zitakuwa zinahusiana na Freemason.
Nimekwambia ni projects, one of the projects. So tutai announce very soon. Tutajua kama ni video au movie.
Okay.
Yeah.
Ulichukuliaje ile situation ya kwamba ni project yako ambayo bado hujatoka, hujaiongelea, lakini watu tayari wameshaipa maono yao?
Kwa sababu watu wana respond kwenye chochote ambacho unachokifanya as a artist, watu wanakuangalia. Kwa hiyo kama watu wana react kutokana na kitu ambacho unachokiona, that's huge. Hicho ni kitu kikubwa kwamba hiyo ni impact.
Okay.
Yeah.
Na ndo
Watu wanaweza, japokuwa pia unajua kuna udaku. Kwa hiyo mtu mwingine anaweza pia akaongeza, akajaribu kutengeneza caption. Kwa hiyo mimi sijali sana mtu akitengeneza caption sababu mimi najua nafanya nini. Ikifika muda mtu atajua ni kitu gani.
Okay. Na caption nyingi zikawa pia kuonekana umebadilika sana, yani unanyuka sana, beauty, suti kali za bei gharama. Watu wanajiuliza hapa kati Moni alikuwa kimya sana, hakukuwa na show, hakukuwa na nini. Hivi vitu vinatoka wapi? Moni alikuwa anafanya nini ukimya wake?
Ukimya ulikuwa tu labda kama wa kutofanya show, labda ilikuwa mwezi wa Ramadhani au kipindi cha maombolezo. Yeah. Lakini since back then tulikuwa tumefanya sana kazi back to back, kutoka kwenye Maelekezo chapter 1 na vitu kama hivyo. Kujipanga tu. Yeah, sababu msanii sio tu show au sio kuishi kwamba na unaweza show unapozipata je zinaweza kusababisha ukakaa miezi mingine minne bila show, ndio lazima ujitafakari unaishije. Yeah.
Kwa hiyo hii tuna
Maisha tu. Yeah. Ni maisha tu.
Ila nataka kujua ni maisha tu.
Ni plan tu. Ni plan tu. Mjue huyo mtu mwingine anaweza kawa anapata kipato tu kidogo lakini anajua kujipangilia chakula, atafanyaje, umeme nini. Ukamwona ana enjoy sana. Mwingine anaweza kapata hela akaspend weekend moja hela yote. Kwa hiyo maisha tu ni mpangilio.
Okay.
Wala sio vitu vya kustaajabisha, suti na vitu kama hivyo.
Okay. Kwa hiyo tuseme ni maisha ya Moni amejua kuyapangilia.
Nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba toka zamani mimi naona naishiki kwa kujipangilia tu, labda kwa sababu labda unaona sijui tofauti uliona wewe labda ni ipi zaidi.
Moni hizi suti hizi zamani nilikuwa sizioni sana.
Okay, basi sawa, nashukuru.
Sasa hizi ukitokea mahali tunaogopa.
Nashukuru, ya nashukuru kama ni hivyo. Yeah.
Suti moja ile inaenda kama ngapi?
Suti inategemea. Ya, inategemea.
Ya bei ya chini sana.
Inategemea. Inategemea. Suti zinaenda hadi 300,000, 400,000, 250,000. Umo, si unajua sisi unakuta material nini? Yeah, vijana unakuta mwingine anataka kusupport pia. Kwa hiyo unaweza ukampoza tu kidogo. Yeah.
Yaani hiyo ni suti moja ambayo haijarudiwa. Mimi nishaona kama 3 4 hivi. Kwa hiyo kuna kama milioni 1 na ushare za Moni ameweka pembeni.
Kwanza suti naona mbona sio gharama kama viatu. Viatu ni gharama zaidi.
Okay.
Yeah. Kwa hivyo sometimes viatu pia ni gharama.
Okay.
Kwa pesa kama milioni kwenye viatu au suti ni hivyo. Ndio hivyo. Yeah. Kwa sababu unaenda kwenye vikao, labda unaenda kwenye events. You are an artist, hiyo personality inabidi iwepo.